Natumai ujambo, ni Mshike Mshike viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Abdallah, nipo tayari kukujuza kile ambacho kimejiri katika michezo mbalimbali hapa nchini na nje ya mipaka ya Tanzania. Tukianzia hapa hapa Dar es Salaam, mabingwa wa soka wa Tanzania Bara Simba Sports Club wametoka sare ya bao 1-1 na Asante Kotoko ya Ghana katika mchezo wa kirafiki uliochezwa jioni ya leo kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Taarifa zaidi na Crispin Malangu Hauli.
Mabingwa wa soka Tanzania Bara, wekundu wa Msimbazi Simba, hii leo wametoka sare ya bao 1-1 na Asante Kotoko kutoka Ghana katika mchezo wa kirafiki uliochezwa jioni ya leo kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam.
Napigishwa pigishwa na mkwala kidogo Kigana pale.
Mchezo huo uliokuwa maalum kuadhimisha tamasha la Simba Day, ambapo Simba iliweka kambi kwa takriban wiki mbili nchini Uturuki kujiandaa na mchezo huo sambamba na michezo mingine ya msimu ujao.
Zile ni mbinu ama namna za kuweza kumfanya mpigaji asiwe katika hali ya utulivu ama kumkosesha kujiamini. Wacha tuone. Salamba.
Asante Kotoko ambao ni mabingwa wa zamani wa Afrika ndio waliokuwa wa kwanza kuona mlango wa Simba kunako dakika 44, mfungaji akiwa ni Obedi Owusu. Owusu alifunga bao hilo kwa kichwa akimalizia mpira safi uliorejea uwanjani baada ya kugonga mwamba wa goli la Simba, ambapo kipa Aishi Manula alishindwa kuuokoa. Bao hilo la Asante Kotoko lilidumu hadi mapumziko, ambapo mabadiliko yaliyofanywa na Simba yalisaidia timu hiyo kupata bao la kusawazisha kunako dakika ya 76 kupitia kwa mfungaji wake mahili Emmanuel Okwi.
Bado Simba wako nyuma bao 1 kwa bila mbele ya wageni wao Asante Kotoko.
Okwi, raia wa Uganda, alipachika bao hilo akimalizia pasi nzuri murwa ya Shiza Kichuya ambaye awali aligongeana vizuri na Clatous Chama na Adam Salamba.
Bado Simba wako nyuma bao moja kwa bila mbele ya wageni wao Asante Kotoko. Okwi!
Lugola amesema wizara itahakikisha wajanja wachache wanaojinufaisha kwa kuuza jezi za timu mbalimbali za hapa nchini bila kuzinufaisha timu hizo wanashughulikiwa kwa kukamatwa na kuchukuliwa hatua zaidi za kisheria. Lugola amesema hayo leo katika tamasha la Simba Day lililofanyika kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam.
Pamoja na kwamba serikali inakuza sekta ya michezo, lakini TFF kupitia Taifa Stars wamekuwa wakitengeneza jezi zenye nembo na kuziuza. Lakini vilabu pia Simba na Yanga na vingine wamekuwa wakitengeneza jezi na kuweka nembo na kuziuza. Lakini yametokea mafisadi yanayotengeneza jezi feki na kuuza mtaani. Kitendo hicho kinasababisha timu hizi zipoteze mapato. Dawa yao iko jikoni inachemshwa. Tutatembea mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, machinga kwa machinga kuhakikisha hizo jezi zinakamatwa ili vilabu vipate mapato yao. Asanteni sana. Lakini niwaambie, Rais anawasalimia, Mama Suluhu Hassan anawasalimia, Mheshimiwa Waziri Mkuu amenituma anawasalimia, na hapa niko na naibu spika mpenda michezo naye anawasalimia. Asanteni sana.
Kitendawili cha kutokuwepo kikosini na kutotambulishwa leo kwa wachezaji Juuko Murshid na Haruna Niyonzima leo hii kimefahamika. Mwenzetu Timzo Kalugira ana taarifa zaidi.
Jana nilikuacha na kitendawili kwamba miongoni mwa wachezaji ambao watatambulishwa Haruna Hakizimana Niyonzima, Juuko Murshid watakuwa ni miongoni mwao. Kitendawili kimeteguliwa, lakini kimebaki na swali. Lakini swali hilo tunaye kaimu rais wa Simba Salim. Wachezaji hawa nini hatujaona wakitambulishwa na mengi yamesemwa, na leo ndio tuitegemea ingekuwa hatima yao.
Niseme hao ni wachezaji wa Simba. Kwa bahati mbaya leo hawakuwepo, lakini niseme tu kwamba ni wachezaji wa Simba. Katika mechi zinazokuja mtawaona kwenye dimba kufanya kazi yao. Hao ni wachezaji wa Simba, wala hawana matatizo yoyote.
Kwa wanachama ni jambo gani ambalo unaweza ukawaeleza kuhusiana na hao wachezaji na walishikilie na kutokuwa na minong'ono ya hapa na pale?
Labda niseme kwamba wanachama na wapenzi wa vilabu hivi waache mapenzi na wachezaji, wapende klabu, sio mchezaji. Tufikie hatua kwamba watu wapende timu yao, sio mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba mchezaji ukimwona yuko hapo ni mchezaji wa klabu, ukimwona hayupo bado ni mchezaji wa klabu, labda na majukumu mengine. Kwa hiyo niseme tu kwamba watu wapende klabu, sio mchezaji.
Tukutakie kila la heri. Hayo ndio rais aliyoyazungumza. Zingatia ya viongozi na si maneno ya pembeni. Kutoka katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
Wanachama na mashabiki wa Simba kabla ya kwenda uwanjani kusherehekea sherehe za Simba Day walishiriki katika kazi za kijamii. Timzo Kalugira anarejea tena na undani wa taarifa hiyo.
Awali hapo asubuhi Wanachama pamoja na mashabiki matawi mbalimbali ya klabu hii ya Simba waliweza kufanya kazi mbalimbali za kijamii, ikiwa ni kutembelea mahospitali na kuweza kufanya usafi na kutoa misaada mbalimbali, ambapo katika tawi la Simba la New Vision ambalo liko huku maeneo ya airport walifika katika zahanati ya Kipawa na kuweza kutoa huduma ya kufanya usafi kama ambavyo unaweza ukajionea shughuli mbalimbali za kijamii zikiendelea.
Katika shughuli za kijamii, unaona kwamba Simba makao makuu yake yako Dar es Salaam na mkuu wetu wa mkoa ameshatoa wito wa usafi, kwa hiyo ikabidi kumsapoti mkuu wa mkoa, ndo tukaamua kuja kufanya usafi katika zahanati yetu.
Nimefurahi sana kwa sababu ndo zahanati ambao wanaitumia kwa ajili ya huduma, wameipa kipaumbele kuja kufanya usafi.
Moja kati ya vitu ambavyo vimenifurahisha katika tawi hili, kweli utani wa jadi wa Simba na Yanga daima utaendelea kudumu. Licha kwamba shughuli ilikuwa ni ya Simba, lakini walichanganyikana na watani wao wa jadi wa Yanga. Na nikupe tu kionjo, hali ilikuwa ni hivi katika kufanya usafi na katika kujiburudisha.
Sisi tunachosema hivi, kwa sababu leo zamu yao na sisi bado zamu yetu itafika. Tumetesa zaidi ya miaka 3, sasa hivi wasione ajabu.
Kweli lazima mtu ukubali kwamba huu mwaka sawa kwetu, si kweli uchumi tumeyumba. Lakini mashabiki wa Simba wachotaka vile wanihakikishie kama kweli pesa nao inacheza, wachukue ubingwa mara tatu mfululizo, tuone kama ataweza.
Ule ubingwa nyinyi mnachukua mipango mipango.
Lakini
Kama ambavyo nimekuambia, tunatoka katika tawi hili tunaenda katika tawi lingine kuangalia wanaadhimisha vipi siku ya Simba Day. Hili ni tawi la Simba Fighter ambao liko maeneo ya Buza kanisani. Na hapa ndo makao makuu yao ya kwenye tawi. Zoezi wanalofanya ni kwamba wanaondoka hapa na wanaelekea katika moja ya zahanati kwenda kutoa msaada. Lengo kubwa ikiwa ni kuadhimisha sherehe za Simba Day.
Azam TV piga kelele!
Dua kinomi. Yeah. Venye mzima.
Kwa kweli nimeona upendo wa hali ya juu sana. Na sisi kama kituo cha Valentine Children's Home tumefurahi na kwa kweli tume appreciate kile mlichokifanya. Though kitu cha kizushi, na mimi ni mwana Simba.
Tuna hichi kidogo ambacho tawi letu limejikusanya na tumeona umuhimu wa kutoa kuwatolea watoto wadogo kama hao. Thamani ya hivi vitu ni 149,000. Kwa hiyo tumeguswa kwa aina yake, nafikiri msimu ujao tutafanya zaidi ya hapa.
Naombea Mungu akawatangulia akashinde salama.
Mara baada ya kusikia hayo, tunaamini kwamba kituo cha watoto yatima cha Valentina watakuwa wamefurahi sana. Na mimi ni kuombe wewe ulioko huko nyumbani, hawa watoto yatima wanahitaji msaada na ni jambo la kusikitisha. Tujitoe kwa kila jambo.
Bado tukiwa ndani ya Simba Day, watoto waliozaliwa kipindi hiki cha wiki ya maadhimisho ya siku ya Simba katika hospitali ya wilaya Mbogwe mkoani Geita wamepewa majina ya wachezaji mbalimbali wa timu ya Simba, na kwa upande wa watoto wa kiume na wa kike wamepewa majina ya wachezaji ya timu ya wanawake Twiga Stars. Taarifa zaidi na Esther Sumira.
Mashabiki hao wa timu ya Simba katika mji wa Masumbwe wamesema lengo la kuwapa majina watoto hao ni njia mojawapo ya kuwaenzi wachezaji hao vizazi na vizazi, hasa wa timu ya Simba waliofikisha timu hiyo katika nafasi ya mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2017-2018.
Kuenzi wachezaji wetu wa Simba Sports Club waendelee kuona kwamba tunawathamini, ndio maana mpaka tunafika hospitalini tunawapa majina ya wachezaji wetu pamoja na timu yetu ya taifa pamoja na Simba Quiz. Yote hii ni kuendeleza soka au kulitangaza soka la Tanzania.
Kuanzia leo anaitwa Erasto Nyoni. Au Erasto. Hilo lingine babake anaitwa nani? Basi atakuwa Erasto James.
Mtoto wa kiume. Basi huyu mtoto wako wa kiume tunampa jina atakuwa Kichuya.
Nao wazazi wameridhia kupewa majina hayo watoto wao.
Mimi nimefurahi tu kwa kunifanyia hivyo. Nitaenzi ya majina.
Mwanangu nimejifungua leo, napenda kumuita jina Adam Boniface kwa sababu naipenda hii timu.
Mtoto wangu amekuwa Erasto James. Mimi nawapongeza kwa jina la mwanangu.
Pia mashabiki hao wameendesha zoezi la uchangiaji damu kwa hiari katika hospitali hiyo ya wilaya Ili kunusuru vifo vya kina mama wajawazito, watoto na majeruhi.
Kwa mfano tumeangalia mule tumekuta kuna akina mama waliojifungua jana kwa operation. Kwa hiyo damu hii itawasaidia wale wakina mama wanaojifungua kwa njia ya operation na hata wengine ambao wanapata ajali. Kwa mfano tuko barabara ya one way, mara kwa mara zinatokea ajali, majeruhi wanakuwa ni wengi ambao wanahitaji kuongezwa damu.
Esther Sumira, Azam Sports, Geita.
Hakika jambo la kujivunia kwa mashabiki wa Simba kile ambacho wamekifanya siku hii ya leo, akiwa wamekamilisha hivyo Simba Day. Wafungwa na mahabusu katika gereza la mkoa wa Njombe nao wamefurahia siku ya Simba kwa kutembelewa na kupewa zawadi kutoka kwa wapenzi na mashabiki wa timu ya Simba waliofika gerezani hapo. Taarifa zaidi na Emmanuel Kalemba.
Shamra shamra za wapenzi na mashabiki wa Simba mkoani Njombe zimeanzia kwenye baadhi ya mitaa na kuhitimishwa katika gereza la wilaya ya Njombe, ambapo wamekutana na kuzungumza na wafungwa pamoja na kuwapatia zawadi ambazo ni mahitaji muhimu ya kibinadamu.
Sisi Simba tunajivunia kauli mbiu yetu kwamba Simba ni nguvu moja. Kwa hiyo na wale wenzetu ambao wako sehemu mbalimbali tofauti na Njombe, basi wajitahidi wawe na kitu kingine tofauti. Maanake sisi tumeamua tuje na kitu tofauti kwenda kuwaona wenzetu magereza.
Michezo kama michezo inahamasisha mtu usifanye makosa.
Mmoja wa mashabiki wa timu ya Yanga aliyeambatana na kundi hili anasema michezo sio uadui, jambo lililomsukuma ajumuike na wanasimba.
Michezo ni urafiki. Nimefurahia kitendo cha Simba kwenda kuangalia wenzetu, maana wao hawako huru kama sisi. Kwa walivyoniambia kwamba kuna hicho, na mimi nikajitokeza nikawasupport wenzangu.
Mkuu wa gereza la Njombe Charles Joshua anasema michezo huonyesha upendo na amewataka wanajamii kuendeleza kudumisha amani.
Tokea nimeanza kuwa mkuu wa gereza katika gereza hili, Simba wameonyesha jambo jema. Nataka hata watani wao nao Yanga nao siku nyingine nao wafanye jambo kama hili. Ni jambo jema kabisa kabisa kuwakumbuka wenzetu hawa wenye matatizo.
Mashabiki hao wa Simba wanaungana na wenzao kusherehekea siku ya Simba inayoadhimishwa katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Emmanuel Kalemba, Azam Sports, Njombe.
Tukikamilisha hivyo Simba Day, mabingwa wa soka Afrika Mashariki na Kati Azam FC walitakiwa kucheza mechi ya kirafiki nchini Uganda leo jioni, lakini mchezo huo umeahirishwa kutokana na timu waliotakiwa kucheza nayo ya Wakiso Giants kutokidhi vigezo. Taarifa zaidi na Baraka Musa.
Wakiso Giants FC ni timu mpya katika soka la Uganda ambayo imebadilishwa jina baada ya kununuliwa na mmiliki wa sasa. Hapo awali ilikuwa ikijulikana kama Kaimuri Park FC. Mchezo wake wa kirafiki dhidi ya Azam FC uliotakiwa kuchezwa leo katika uwanja wa KCCA umeshindwa kufanyika kutokana na sababu walizozieleza wenyewe kwamba ni kushindwa kutimiza masharti ya ubadilishaji wa jina katika chama cha kandanda nchini humo FUFA.
When you buy a team, you have to do some change of ownership from the old team to the new team.
Unapokuwa umenunua timu, inakubidi kubadili umiliki kutoka timu ya zamani kwenda timu mpya. Na kwa utaratibu huu tumekuwa tukishughulikia nyaraka ili kuhamisha kutoka Kamuri kuja Wakiso Giants.
In this process, we've been processing those documents trying to transfer from Kamuli Park to Wakiso Giants. It so happened that our friends from TZ asked for a friendly, which we communicated with our local federation, and they accepted before maybe trying to look into the finer details.
Ikatokea tukapata mwaliko wa wenzetu kutoka Tanzania kucheza na sisi mechi ya kirafiki. Nasi tukawasiliana na chama chetu cha mpira nao wakakubali. Lakini kumbe pasipo kutazama taarifa zaidi.
So what happened yesterday, we approached the federation, but then after deep scrutiny, they said we cannot play without finalizing all the documents.
Na kilichotokea jana tuliwafuata na baada ya majadiliano wakatuambia kuwa hatuwezi kucheza bila kukamilisha nyaraka zote. Na hicho ndicho kilichotokea.
That's briefly what happened, but we are really sorry for the inconvenience.
Tunaomba radhi kwa usumbufu uliojitokeza. Wakiso Giants wamekuja badala ya timu ya Onduparaka ambao walitarajiwa kucheza na Azam FC kujitoa dakika za mwisho.
Ilikuwa tucheze na Onduparaka kutoka maeneo ya Arua, lakini kutokana na wao kwamba wako kwenye Super 8, wanacheza ligi ya huku ya Super 8, waliomba siku mbili kabla ya mchezo huu kwamba hawataweza kusafirisha timu kutoka Arua kuja Kampala kucheza mechi alafu tena wakarudi Arua kwa sababu walikuwa na mechi nyingine kule. Ndio maana tukaona ili timu iweze kuendelea na maandalizi yake ya msimu unaokuja, tukatafuta timu ambayo iko tayari kucheza mechi, ndio wakajitokeza hawa Wakiso, lakini taratibu za kisheria hizo za usajili wa timu hazikukamilika na mechi haikuchezwa.
Hata hivyo, ratiba ya Azam FC itaendelea kama ilivyokuwa awali, ambapo tarehe 10 wanatarajiwa kucheza dhidi ya timu ya KCCA katika uwanja wao wa nyumbani, na tarehe 12 watacheza dhidi ya Express, mabingwa wa zamani wa Uganda.
Na taarifa hiyo inatupeleka moja kwa moja kupata maji ya uhai, alafu tutarejea. Merejea tena katika Mshike Mshike Viwanjani, bado kuna nami Ahmed Abdallah. Chilunda kwa sasa tukiwa tunamtazamia hivyo baada ya kwenda kule Ulaya. Mshambuliaji wa mataifa wa Tanzania Shaban Idi Chilunda leo amepata mapokezi mazuri katika klabu yake mpya CD Tenerife ya daraja la kwanza nchini Hispania anayojiunga nayo kwa mkopo wa miaka miwili kutoka Azam FC. Chilunda amewasili leo na kupokewa na mashabiki kadhaa wa timu hiyo sambamba na kundi kubwa la waandishi wa habari waliomfanyia mahojiano katika makao makuu ya klabu Santa Cruz de Tenerife, Tenerife, visiwa vya Kanari. Akizungumzia mapokezi hayo, Chilunda aliyepokelewa hadi uwanja wa Heliodoro Rodriguez Lopez unaotumiwa na timu hiyo, amesema amefurahi kwa mapokezi makubwa aliyoyapata ambayo hakuyatarajia. Chilunda ambaye ametimiza miaka 20 Julai 20 mwaka huu tangu azaliwe mwaka 1998 alijiunga na akademi ya Azam FC Jumamosi ya Julai 21 mwaka 2012 kabla ya miaka miwili baadaye kupandishwa kikosi cha kwanza. Klabu ya Stand United Chama la Wana imeweka wazi usajili wa beki Mzanzibari Ali Ali ambaye hivi karibuni alisajiliwa na timu ya KMC ya jijini Dar es Salaam iliyopanda kucheza ligi kuu soka Tanzania bara msimu ujao. Steven Wang'anyi anaripoti kutoka Shinyanga.
Mwenyekiti wa kamati ya usajili ya Stand United Mbasha Matutu anaweka wazi namba za usajili za beki huyo namba 5 Ali Ali za shirikisho la soka nchini TFF na zile za shirikisho la soka duniani FIFA, na kwamba hawajawahi kuingia mkataba na timu yoyote ndani na nje ya nchi kumchukua mchezaji huyo.
Upande wa usajili tumemuingiza kwenye system na amebahatika kupata namba ya TFF 000068M994. Hiyo ni ya namba ya usajili itakayokuwa kwenye kitambulisho chake, na namba ya system ya FIFA ni 10YG449. Watu wa KMC kama wanamhitaji mchezaji wafuate taratibu, wawasiliane na uongozi wa Stand. Stand iandike kama walivyofanya watu wa Singida United na Yanga kuhusiana na yule mchezaji Faital sijui nani. Nafikiri itaisha.
Dr. Elson Maeja ni mwenyekiti wa klabu hiyo, anasema hawajavunja mkataba na beki huyo wakati na hakuna madai wala stahili zozote anazodai kama ambavyo imekuwa ikisikika, na kilichofanywa na wenzao ni ukiukaji wa kanuni za usajili za FIFA, huku akimtaka kuungana na wenzake mazoezini mapema ili kujiandaa na msimu wa ligi kuu.
Hata kama kuna tatizo, lakini wangetupa heshima ya kwamba hii timu imemtoa daraja la pili, hakuwa hata la kwanza, lakini anacheza Premier na amekuwa bora namna hii. Wanahitaji kupata hata kifuta jasho chao, lakini mtu anatangaza tu na anaulizwa na waandishi wa habari, mliongea na Steni? Anasema sisi hatukuongea nao, mchezaji alituambia alishavunja mkataba, na wakaenda siku tanza wakamwambia amevunja mkataba, ikaisha. That's not the way. It's not the good way kwa watu ambao ni gentleman, watu wastaarabu na watu wanaelewa taratibu za mpira. Kwa hiyo kwa hali tunasema bado ni mchezaji wetu, tutafanya kesi mpaka kwa rufaa.
Ali Ali alijiunga na Stand United msimu wa mwaka 2017-2018 akitokea timu ya daraja la pili ya Gulioni Zanzibar, na mkataba wake unaendelea kwa miaka miwili ijayo. Steven Wang'anyi, Mshike Mshike Viwanjani, Shinyanga.
Timu ya Ndanda Sports Club umewahakikishia wapenzi na mashabiki wa timu hiyo kuwa imefanya usajili wa nguvu msimu huu ambao umezingatia mapungufu yaliyoonekana msimu uliopita wa ligi kuu soka Tanzania bara. Mohamed Mwaya anakuja na maelezo zaidi.
Bandari anajinasibu kuwa siku zote matatizo kwao wanatazama kwa jicho la tatu na wakati mwingine hutumika kwao kama fursa, ambapo amewahakikishia wapenzi na mashabiki kuwa msimu huu Ndanda ni ya moto tofauti na ilivyozoeleka misimu iliyopita.
Kwa hiyo tuna imani mchanganyiko huu na muunganiko huu mzuri utatupa kile ambacho sisi tunakihitaji kama timu. Wako vijana wachache ambao wanauelewa mpana wa ligi yetu inavyotakiwa kwenda. Tunajua ni ligi ngumu, timu 20, tunatakiwa tujidhatiti vizuri kuhakikisha haturudii kule ambako tumetoka kwenye misimu miwili mitatu ya nyuma. Tumeshajifunza changamoto zilizotokea, sisi tunazigeuza kuzifanya kuwa fursa kwenye msimu.
Swala la Tiba George, msemaji huyo hakusita kuligusia, ambapo kimsingi anasema wenye maamuzi ya haki ni shirikisho la soka nchini TFF ambao watatoa maamuzi ya kisheria.
Kwa hiyo sisi kama club sasa tunaiachia TFF itaamua nini nataka kufanya kwenye jambo la John Tiba. Lakini nataka niseme tu kama ambavyo tunasema wakati wote, nia ya klabu ya Ndanda sio kudhorotesha ama sio kuvunja au sio kumsababisha yule mtoto asicheze mpira. Nia yetu ni kutaka acheze mpira kwa amani. Ndio maana tunataka taratibu zifuatwe ili abaki kucheza mpira, kuliko haya maneno ambayo kila siku anasemwa. Imani yangu hayawezi kuongeza chochote kwa Tiba, badala yake anaweza akapunguza uwezo wa Tiba kwa sababu atakuwa anafikiria mgogoro wakati huo.
Timu ya Ndanda Sports Club katika misimu miwili mfululizo iliishia katika hali mbaya, ambapo swala la rasilimali fedha limekuwa ni msumari wa moto kwao, ambalo kwa muda mrefu limekuwa linawagandamiza na kushindwa kumaliza vizuri misimu yao. Sasa hapa ni kusubiri na kuona msimu huu wamejipangaje. Mohamed Mwaya, Azam Sports, Mtwara.
Kocha msaidizi wa timu ya Sisters FC inayoshiriki ligi kuu ya wanawake Tanzania Bara, Salum Kankusi, amesema ukata na majeraha vimechangia timu hiyo kukosa ubingwa wa ligi msimu uliopita licha ya kuwa walifanya usajili mkubwa. Akiongea na Azam Sports nje ya uwanja wa Lake Tanganyika, kocha huyo amesema changamoto zote zilizowakumba msimu uliopita hazitajirudia tena.
Tulipata majeraha ya hapa na pale na hasa safu ya ushambuliaji. Kwa hiyo hii ilitufanya kwamba tuweze kurudi nyuma kidogo, kwamba kasi yetu ya ufungaji ilikuwa ni ndogo na tukalazimika midfield yetu kuwafanya kama maforward. Ilifikia hatua tukabaki na wachezaji 17, na kati yao 17 kuna wachezaji wawili walikuwa ni wanafunzi. Mfano kuna mchezaji Husna alikuwa anasoma chuo Mwanza, na kuna mchezaji mwingine Mwajuma ambaye yuko Makongo, Dar es Salaam. Kwa hiyo tulibakia sana wachezaji 15. Katika wachezaji 15, maana yake ukipanga first 11 na wachezaji 11 unabaki na wachezaji 4 kwenye benchi. Sasa ukichanganya na majeraha tuliyokuwa nayo, kwa hiyo ilifikia hatua mchezaji anacheza huku akiwa anaumwa. Morali ya washabiki ilipungua ni baada ya kufungwa mechi mbili hapa. Ile hali wao walihisi kwamba timu yetu labda kiwango kimeshuka. Hapana, mashindano haya kila timu ilijipanga. Na wathibitishia kwamba msimu unaokuja ni msimu ambao wao watafurahi, kwa sababu tumeona mapungufu na tunajipanga kuweza kuyafukia yale mashimo, watupe support pale ambapo tunahitaji, mfano mahitaji ya chakula, gharama za wachezaji, kuna afya.
Na taarifa hiyo inatuhitimishia Mshike Mshike viwanjani usiku huu. Ulikuwa nami Ahmed Abdallah, nikutakie heri ya siku kuu ya 88, lakini heri pia ya siku ya Simba. Kwa sasa nikutakia usiku mwema usiokuwa na bugdha ndani yake. Alamsiki.